Umefanya masturbation na tayari umeathirika. Sasa itachukua muda gani kurudi katika hali yako ya kawaida? Iko hivi, hakuna muda maalum wa kurudi katika hali yako ya kawaida baada ya kuwa umeathirika kwa kufanya masturbation. Badala yake iko hivi, muda utakaotumia kurudi katika hali yako ya kawaida utategemea kwanza ukubwa wa tatizo ambalo limetokea baada ya kufanya masturbation na njia utakaotumia kurudi katika hali yako ya kawaida. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kumwezesha mtu ambaye ameathirika kwa kufanya masturbation kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa mfano, kuna kuzingatia vyakula, kuna kupata muda mzuri wa kupumzika, lakini pia kufanya mazoezi na kujitenga na baadhi ya tabia, mfano kuangalia video za ngono, kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kiasi. Hivi vitu ukivipa muda na ukavifanya kwa mwendelezo, kuna uwezekano mkubwa wa kukuwezesha wewe kurudi katika hali yako ya kawaida, lakini havina muda maalum utakaovitumia au kuvizingatia kurudi katika hali yako ya kawaida. Badala yake ni kwamba vifanye kwa mwendelezo, taratibu utaanza kuona mabadiliko. Na njia ya pili ni kutumia tiba. Kuna tiba mbalimbali ambazo zinatumika kumwezesha mwanaume ambaye ameathirika kufanya masturbation kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa mfano, tiba zetu sisi zipo tiba ambazo zinakwenda kudili na kujenga ile misingi inayobeba nguvu za kiume. Misingi inayobeba uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, kuna mishipa ya damu, kuna mishipa ya fahamu, kuna ubongo na kuna homoni ya testosterone. Unapotumia hizi tiba ambazo zimecontain madini ya zinc, magnesium, vitamini B na vitamini D, vinakwenda kusaidia zaidi kujenga hii misingi, hali ambayo inasapoti baada ya wiki moja unaanza kuona mabadiliko. Ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili unakuwa umerudi katika hali yako ya kawaida kabisa. Maanake unakuwa umepona na inawezekana. Sasa ikiwa kama utakuwa umejaribisha ile njia ya kwanza ya kuzingatia vyakula, mazoezi na kupata muda mzuri wa kupumzika, lakini bado hali yako imezidi kuwa mbaya, basi unaweza ukanitafuta popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania. Nitakusaidia hatua kwa hatua, utarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu sana.